Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Wangu leo. Okay. Tunakuwa peke yako leo, tutegemea uwe na tueni hapa.
Eh.
Eh?
Ah, nimekuja mwenyewe sasa.
Tueni uko wapi sasa?
Sipo naye, niko mwenyewe. Niko mwenyewe hapa.
Okay, S2kizzy ni moja kati ya maproducer ambao sasa hivi mnafanya vizuri sana ukizungumzia upande wa muziki wa pop, Afro pop I mean, umekuja na style yako ya utofauti ambao sasa hivi watu wengi wanatamani kuwa kama wewe. Kwanza ulitumia muda gani kuweza kujipata, kumpata S2kizzy ambaye anasumbua sasa hivi?
Nimetumia time sana kufocus. Nadhani mimi sila yangu kubwa siangalii sana time, lakini naangalia kufocus, kuheshimu kazi yangu, kupenda ninachokifanya, pia kuheshimu watu naofanya nao kazi, pia kujituma, kujinyima sometimes ili mtu ufike sehemu. Kuna muda inabidi upitie shurba, upitie vitu vigumu.
So far mpaka sasa hivi watu wanaona success nyingi sana ambazo wewe uko nazo sasa hivi, au siwe? Watu wengine wanajaribu kutaka kuangalia S2kizzy anapata vipi mawe, au ni kutokana na vile venye ambavyo anavyofanya kazi na Chibu?
Naweza nikasema kama nilivyosema mwanzo, watu wanajua dau langu, watu wanajua jinsi gani mimi nafanya kazi na watu wanaona ngoma zangu nyingi zinavyotoka. So as long as watu wanajua dau langu, basi mimi najaribu kuprove kitu wrong, kama Diamond alivyosema katika tasnia labda ya wasanii wanaoimba kwamba mimi nafanya show let's say milioni 10, milioni 20. Mwanzoni kila mtu alikuwa anaona it's like hiki ni kitu ambacho hakiwezekani, but aliprove watu wrong kwa kuonesha mafanikio, kwa kuonesha vitu ambavyo anafanya ni vikubwa. So mimi pia najaribu kuonesha watu kwamba ninaposema dola 1000, dola 1500, dola 500, dola ngapi, namaanisha kwamba unaweza ukafanikiwa kutoka 1, 2, 3 na mafanikio yakaonekana. So mimi nadhani mafanikio, uwezo, najieleza. Yeah.
Baada ya yale matatizo kutokea, S2kizzy alihapa kuto kurudi kwenye muziki. Sasa hivi tunaona tena S2kizzy ana produce ngoma. Labda Diamond aliwahi kukuapproach kwa namna moja ama namna nyingine kutaka kuendelea kufanya kazi naye.
Mimi nadhani masuala matatizo sipendagi sana kuyaongelea kwa sababu yashapita. Nasema tunamshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho kimetokea na tumefika hapa, nadhani kwa uwezo wake mwenyewe Mwenyezi Mungu. So yeah. So naweza nikasema yote ile ilikuwa ni mapito. Ujue matatizo yanavyotokea kuna kuwa na vitu vingi. So yeah, we good, we here now, so let's keep pushing music yetu wa Tanzania ufike mbali zaidi na zaidi.
Okay, tatizo la kusample ngoma. Unajua hili swala limekuwa kila siku linazidi kukua. Tabia za kufata midundo fulani hivi ambayo ni tofauti na sisi. Let's say labda unakuta S2kizzy wana produce nyimbo nyingi sana za Diamond. Of course inakuwa ni hit. Labda kusample vitu tofauti ambavyo vinatoka nje ya nchi ndio vinachochea ama vinaleta ladha tofauti ya muziki ambao unaofanya wewe.
Watu wanabidi wajue kwamba muziki umebadilika, fusion ya muziki, Afrobeat ishakuwa Afrobeat, ni the same music, the same sound. So Afrobeat ili iwe kubwa, sometimes Diamond ni msanii ambaye anasikika Senegal, anasikika Afrika nzima na dunia. So sometimes tunajaribu kuchukua fusion ya huku na huku na huku na kutengeneza muziki, ila hata mtu akiwa nje akisikia anaona sawa. Ni sawa na sisi tunavyosikia Kanye West kachukua sample ya nyimbo fulani kutoka kabila la Kitanzania, unatamani usikie nyimbo, usikie nini? Yeah, that's what we do. Lakini hatusample kitu, hatuchukui idea ya mtu, hatufanyi chochote. Yeah.
Hivi ni kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanahitaji kufanya kazi na wewe, kukuona kwamba uko karibu na Diamond na labda wao wana matatizo na Diamond. Imewahi kutokea kwamba watu kutokutaka kufanya kazi na wewe kwa sababu uko karibu sana na Diamond?
Hawapo wanaokunja, the people, watu wanachukia always, lakini mimi naamini mtu anayechukia anachukia mafanikio ya mtu. So watu wengi nafanya nao kazi, lakini hamna msanii ambaye nilikuwa nafanya naye kazi nikaacha kufanya naye kazi kwa sababu ya kitu hicho. No. Wote nafanya nao kazi na wanaelewa hii ni biashara, so it's so good.
Tutegemee nini sasa kutoka kwa S2kizzy, kwa sababu tumemuona kuna
Tutegemee international collab nyingi, tutegemee album inakuja ya Mbosso, inakuja Rayvanny, kuna ngoma nyingi sana nimefanya international collab nyingi. Platnumz, Diamond anakuja na vitu vingi, wasanii wengi kina Whozu, kina nani, tunakuja na sound mpya. Nadhani sasa tunaenda international zaidi. Kama mwaka jana tumeingia tumekuwa nominated, basi mwaka huu tutachukua tuzo nyingi zaidi na zaidi.
swali la mwisho, S2kizzy, hivi wewe ni tunaweza tukaisema ni official producer wa Diamond ama ni kuna chochote ama mmewahi kupartner chochote na Diamond, kwa sababu tunakuona upo karibu sana na Diamond?
Diamond ni kama brother, ni kama mtu ambaye ni kaka, ni mtu ambaye ni mshauri, ni mtu ambaye amenisaidia mimi katika vitu vingi sana. So kuwa naye mimi karibu sio tu kwenye kazi, pia kuna vitu vingine tofauti nje na muziki ananisaidia. So yeah, we do, tunafanya kazi, lakini maproducer anafanya na Liza, anafanya na mimi, anafanya na producer yoyote. So Ukaribu unatokana tu na ule ushikaji pamoja na ule ukaka kwamba huyu ni brother, ninapokuwa na shida, ninapokuwa na wazo, kila kitu ninachokifanya, hata Instagram yangu na nini, mara nyingi napata ushauri kutoka kwa Diamond. Watu wanashangaa sometimes, watu wengi wanani check DM like, yo bro, we like the way you arrange your things and everything, lakini nyuma hawajui watu gani wanafanya. Nadhani watu wanaweza leo naweza nikamwambia kwamba mimi vitu vyangu vingi hadi mpangilio wangu wa kazi zangu nyingi Diamond anafanya, anakuwepo nyuma ananipa ushauri na kila kitu.
Mimi nashukuru sana kwa time yako bro.
Blessing guy.
Inakuwaje bro?
Kizazi sana.
Umewaka sana.
Appreciate that.
Hivi hii kizazi tuliitoa wapi?
Kizazi ni kitu changu ambacho nilikuja nacho tu out of nowhere na imeenda hivyo.
Okay, moja kati ya mapresenter ambao sasa hivi mnafanya vizuri sana, ambao mpo on top. Hivi kufanya kazi pale Wasafi, labda kuna baadhi ya watu ambao imetengeneza uadui ama utofauti, ni kwa sababu tu unafanya kazi Wasafi?
Mi sina uadui na mtu yoyote yule, na kama mtu anaweza kawa na uadui na mimi then barida, kuna vitu siwezi kuvicontrol, lakini mi sina noma na kila mtu, na nadhani kama unampenda mtu itabidi uheshimu na nafasi ambayo anakuwa nayo and stuff, unanipata? So nadhani kila mtu ana namna ya kufanya kitu chochote kile ambacho yeye anapenda kukifanya, ambacho wewe inabidi uweze kukifanya. Kuna sometimes labda hata mimi nilikuwa niko kwenye mazingira ambayo kuna watu walikuwa wako sehemu zingine, lakini labda hizo sehemu tulikuwa kama hatuwezi kuconnect nazo, lakini sikuweza kuzichukua zile sehemu na nikawaleta na nikazileta kwa watu. Sio kama unanielewa. Siwezi kukuletea issue ya yule nikakuingizia wewe. So hicho ndio kitu ambacho mara nyingi nimekuwa nikikiangalia na kukizingatia. So it's all love, it's all peace, it's all about life.
Kuna vitu vingi sana vinatokea kwenye media, especially kwa mapresenters, media hii na hii. Hivi kama mtangazaji mwenye uzoefu, kama mtangazaji mwenye professional yake, inakuwaje ile media, I mean, media personality anakuwa anamuattack either ni wa upande wowote kiutaalamu, we hii unaiwekaje kwako?
Kwamba
Yaani unakuta media personality, let's say anatoka media tofauti, unakuta anamuattack direct wa namna yoyote by professional, ukiwa kama we mtangazaji na media personality pia.
sasa hiyo nadhani inatoka kwenye level ya media na inakuwa kwenye level ya watu wenyewe. So mambo ya feelings za watu huwezi kucontrol. Nadhani watu wenyewe kama wanaamua kubutuana kwenye mitandao, then I think hayo ni mambo yao. Lakini nadhani professionalism inahitaji kutumia nafasi au busara inahitajika sometimes, hata ukiachana mambo ya professionalism, hata kama kuna vitu wenyewe mnazinguana, nadhani mnaweza mkatafuta namna yenyewe wenyewe kumalizana na si kuvileta kwenye mitandao and stuff like that, kwa sababu mitandao sio sehemu ya kwenda kuweka kila kitu. Yeah, so nadhani inakuwa ni mtu na mtu.
Okay, sawa. Ili swali naweza nikiliuliza kwako na hisi naweza nikapata majibu sahihi ukiwa kama mtangazaji lakini pia mdau wa muziki. Sorry na kuchelewesha. Hivi muziki wa sasa hivi ulipofikia umekuwa ni muziki wa muziki mkubwa ambao unaingiza pesa sasa. Kuna competitions zinaendelea chini kwa chini. Competition ambayo iliyoko sasa hivi ukiwa kama mdau wa muziki, unahisi ni nzuri, inachangia muziki wetu kuendelea mbele, ama sometimes pia kuna I mean, kuna interest, personal interest zinakuwa zinatokea namna fulani ama namna nyingine zinakuwa zinahudumaza muziki?
Competition nadhani ni muhimu ikiwa positive ya kukuza industry na isiwe beef za moja kwa moja za direct. Kama mtu ataamua kufanya video yenye ubunifu fulani na mimi nikaamua kufanya video yenye ubunifu fulani, then well and good. Tunahitaji game ichangamke, tunahitaji vitu vipya, tunahitaji watu waweze kuwa na mawazo tofauti, huyu akifanya hiki, mimi nafanya kile. Hivyo ndivyo ambavyo industry inachangamka, lakini isiwe sasa beef tena. Yeah.
Mimi nashukuru sana kwa time yako na kuona umechelewa.
Sana. Aminia.